Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Ofisi ya Rais Menejimenti ya Watumishi wa Umma pia inasimamia utekelezaji wa sera za mafunzo kwa watumishi wa umma, mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu. Na serikali siku zote imekuwa ikitenga fedha kwenye bajeti yake kwa ajili ya kusomesha au kuwapa mafunzo watumishi wa masomo mbalimbali. Na katika kutekeleza azima hii ya serikali, wadau mbalimbali wa maendeleo wamekuwa wakitupa fursa mbalimbali za masomo ya muda mrefu na muda mfupi, ikiwepo serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, India, Australia, Japan, Jamhuri ya Korea, Singapore, Misri na Uholanzi. Tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, tumekuwa tukipata fursa nyingi za mafunzo, na katika kipindi hicho mpaka sasa, mpaka mwaka jana, China imeshatupa nafasi 437, India nafasi 751, Australia nafasi 80, Japani 335, Jamhuri ya Korea 180 na Uholanzi nafasi 82. Sasa katika mwaka huu 2018 Jamhuri ya Watu wa China imetupa fursa za masomo mbalimbali kama 659 ambazo zinatoa nafasi za masomo ya muda mrefu na muda mfupi kwa watumishi 4812. Fursa hizo za masomo zimegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kuna kozi kwa ajili ya watumishi wa serikali wa sekta mbalimbali ambazo sekta hizo zimeomba serikali ya China, na kuna programu 6 mahususi kwa kutekeleza haya maombi ya serikali ambapo watumishi 140 watahudhuria mafunzo haya. Lakini pia kuna kozi kwa ajili ya viongozi mbalimbali wa kwenye mawizara, kuna semina za muda mfupi 30 ambapo viongozi 210 watahudhuria mafunzo hayo, na kozi za muda mfupi 585 ambapo watumishi 4095 watashiriki katika kozi mbalimbali za muda mfupi. Na pia kuna kozi za shahada ya uzamivu na uzamili 38 ambapo watumishi mbalimbali 367 watapata fursa za kuhudhuria mafunzo haya huko China. Na mara nyingi hizi kozi waandishi wa habari walikuwa wananiuliza, hasa wale wa umma, sisi mbona kwenye hizi kozi hatupo? Nimepitia kwa haraka haraka hapa, kwa haraka haraka nimeona kuna kozi kama 6 zinazohusu pia waandishi wa habari kwa ajili ya hizo kozi za muda mfupi mfupi, wale wa gazeti, radio, wa TV na wenyewe wamo. Kwa hiyo zaidi ya waandishi wa habari 50 na wenyewe wanaweza kupata fursa ya kuhudhuria mafunzo haya ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hivi kozi hizi zote zimewekwa kwenye tovuti ya utumishi wa umma ambayo ni www.utumishi.go.tz. Kwa hivi ningeomba watumishi wa umma katika nafasi mbalimbali pamoja na nyinyi waandishi wa habari mpitie kwenye tovuti hiyo ili muweze kuapply kozi hizo na muweze kuzitumia hizo fursa. Mara nyingi kozi zinaweka kule, lakini kwa sababu watu wengi hawajui kama zinaweka kule, tunapata maombi machache. Ndio maana tumeona tuchukue fursa hii pia kuongea na nyinyi ili watumishi wengi waweze kupata hizo taarifa na waweze kuapply Ili tuweze kuzitumia fursa zote 4,812. Asanteni sana.
Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.